Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru tena Mwenyezi Mungu, Rabuni School of Ministry kwa kurudia. Tulikuwa likizo na tunaendelea na somo yetu ya ecclesiology au kanisa, Eglise, na tuko pointi yetu ya mwisho, kwa sababu tulisema somo hii tumeigawa katika sehemu nne kubwa. Sehemu ya kwanza tuliongelea maana ya kanisa. Pointi ya pili tuliongelea kuhusu msingi wa kanisa, na pointi ya tatu tumetoka kumaliza, tuliongelea jinsi kanisa inajiendesha. Lakini sasa tunaingia pointi ya mwisho, jinsi ya kuweza kupanua kanisa. Kusudi kanisa sasa ipanuke ikuwe big, kunahitajika nini na nini kusudi kanisa ipanuke? Kusudi kanisa ipanuke na kuwa big, itahitajika hiyo vitengo, idara yote imewekwa kanisani, kila idara ipite katika kazi. Mara mingi kwa kanisa wanaweka kikundi ya wababa, wamama, vijana, waimbaji, lakini mwisho ya siku nakuta ni vikundi inafanya kwa jina, lakini kwa kazi haifanyi kazi. Na ukisoma katika Biblia inasema katika kitabu ya Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutaenda kusoma Yohana sura yake ya 15, tusikie vile Biblia inasema. Yesu anasema hivi katika Yohana sura ya 15 mstari wako wa kwanza mpaka wa tano. John chapter 15 verse 1 to 5. Jean chapitre 15 verset 1 jusqu'à 5. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu isiyozaa huondolewa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno niliwaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi kuzaa peke yake isipopatikana ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu, mimi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana, na pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tumetoka kusoma katika kitabu ya Mtakatifu Yohana, na Yesu hapa anaongea na wanafunzi wake, iko nataka kuonesha mission yake, vile alikuwa kufanya kazi na vile utaratibu wa hiyo kazi inaendelea. Anawaambia, mimi ndiye mti ya mzabibu. Kwa hiyo ni mti alipanda, na aliyempanda kumleta Yesu hapa duniani ni Mungu, na mwanadamu wote ni mti ilipandwa, lakini Yesu amepandwa, ni maono. Na alipopandwa na Mungu, miti haizae matunda. Kazi ya miti ni kuzaa matawi, na Yesu akazaa matawi 120. Na katika hii matawi 120 tuseme kuna tawi kabisa, tawi iliyokuwa kubwa ni 12. Ambia mimi ndio mti nilipanda. Na jukumu ya mti sio kuzaa matunda, jukumu ya mti ni kuzaa matawi, na jukumu ya matawi ni kuzaa matunda. Matawi inakuwa machache, lakini matunda inakuwa nini? Mengi. Na tunataka kazi ya Mungu ipanuke, ikuwe big, lakini alianzisha kanisa ni Yesu, ni mti. Lakini kusudi kanisa ipanuke inategemea matawi. Hii matawi itakaozaliwa na mti, na Yesu akazaa matawi, Petro, Yohana, Yakobo. Hawa mitume 12 walizaliwa wakiwa wanasaidiwa na wanafunzi wale wengine, na hawa matawi ndio inataka sasa izae matunda, na matunda ndio inaliwa, matunda ndio inapelekwa kwa soko na inaleta faida nyingi na inakuwa kubwa. Na Yesu akawaambia, kama mtakuwa ndani yangu hamwezi kuzaa lolote. Na anasema na kila tawi isiyozaa matunda Itakatwa. Kwa hivyo nini niko nataka kuongea? Yesu mwanzilishi wa kanisa, yeye alianzisha kanisa, alisema nitajenga kanisa na nitapojenga kanisa milango ya kuzimu haitafanikiwa juu yake. Lakini yeye amezaa matawi mitume 12, au amezaa kwa lugha fupi watumishi wa Mungu. Na kazi ya watumishi wa Mungu ni kuzaa matunda, kuzaa washirika, kanisa ipanuke na ikuwe big. Lakini sasa kusudi matawi iweze kuzaa, na kila tawi ipate kufanya shughuli yake. Na nakwambia kanisa, nisikilize, Yesu ndio mti, yeye ndio mwanzilishi wa kanisa. Lakini Yesu mti ana matawi 22, 24, sorry. Hapa kunaonekana kuna matawi, nisikilize. Hapa kunaonekana Yesu alizaa mitume 12. Lakini pia ukionekana katika Agano la Kale, Yakobo alizaa watoto 12. Kwa hiyo ukichukua mitume 12 ya Yesu na watoto 12 ya Yakobo, unakuta kama matawi 24. Wale watoto 12 wa Yakobo wakafanya kupatikana taifa ya Israeli ya kimwili, na hawa mitume 12 wa Yesu Kristo, watoto wa kiroho, wakafanya kanisa ienee duniani nzima. Na ndio utakuta katika Biblia, katika kitabu ya Ufunuo, katika sura ya 4, wanasema wazee 24. Kwa hiyo mti sahihi wa kweli unachukua hiyo tawi 12 ya Agano la Kale, watoto 12 wa Yakobo, na tawi 12 ya Agano Jipya, mitume 12 ya Yesu Kristo. Unapata matawi 24, na ndio wazee 24 unawapata katika kitabu ya Yohana, katika kitabu ya Ufunuo sura ya 4. Kwa hiyo kanisa inahitaji kuwa na matawi 12. Mti Yesu anazaa matawi 12, na kazi ya matawi ndio kuzaa matunda. Kwa hiyo kwa lugha fupi, matawi ni kusema idara ndani ya kanisa. Kanisa yoyote isiyokuwa na idara, usitarajie kanisa kuweza kupanuka. Lazima jambo ya kwanza, kanisa inapoanza inaanza kusimika idara moja baada ya nyingine, na sitakwambia ni idara gani itaanza, inategemea kama kanisa ni wamama wanatangulia kuja, idara ya wamama inawekwa. Kama kanisa ni watoto wanatangulia kuja, idara ya watoto inawekwa. Kama kanisa ni wababa wanatangulia kuja, idara ya wababa inawekwa. Kama kanisa ni vijana wanatangulia kuja, idara ya vijana inawekwa. Sasa kanisa inakuwa na vitengo ama idara 24, na kila idara inapowekwa ndio hiyo tawi ndio inazaa matunda. Idara ndio inasababisha kanisa kuweza kupanuka, na kanisa yote yenye haina idara department, usitarajie hiyo kanisa kuweza kupanuka haraka. Sasa tunataka kwenda kuangalia sasa vile idara moja baada ya nyingine inafanya kazi, na ndio inaweza kusababisha kanisa kupanuka, inaweza kusababisha kanisa kuwa big, na inaweza kusababisha kanisa kwenda mbele. Lakini anasema na kila tawi lenye liko na kama haimtegemei mti haiwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo hii maidara zote zitawekwa kanisani zihakikishe zinamtegemea Yesu Kristo, na kwa kumtegemea Yesu Kristo kusema inafanya kila kitu kulingana na vile neno ya Mungu inasema. Kusiwe department yote kanisani inayofanya kazi, lakini ikiwa nafanya kazi kinyume na neno ya Mungu, ujue kwamba hiyo idara haitazaa matunda vizuri. Sasa tunataanza kuchambua idara moja baada ya idara nyingine, tuone vile idara inayozalisha na kuweza kufanya kazi. Tutaenda idara ya kwanza, tutasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, na tutaanza mlango wake. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, tutaanza mlango wake wa 12.
Biblia tutaanza mlango wake wa 10 mpaka tutashuka 15. Walipokuwa wakikazia macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu amechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo mlivyoona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima wa Mizeituni uitwao Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Na hata walipoingia wakapanda ghorofani walipokuwa wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo, Matayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu katika moyo mmoja katika kusali, pamoja na hawa wanawake na Mariamu mama yake na Yesu na nduguye. Amen. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni baada ya Yesu Kristo kufa, kuzikwa na akafufuka. Na baada sasa ya kufa na kuzikwa na kufufuka, dunia nzima ilikuwa na habari mbaya kwamba Yesu alikufa, alizikwa, Masia, na matumaini ya watu kukombolewa kutoka kwa mikono ya shetani ilikuwa imedidimia. Lakini ni watu 120 walikuwa na habari njema. Habari njema, Wakorintho wa kwanza 15:1-4, ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ninasema kama Kristo asingefufuka, injili isingekuwa na maana, hata ingeitwa habari njema, ingeitwa habari njema mbovu. Sasa watu 120 ndio walikuwa na habari njema kwamba Kristo alikufa, alizikwa na alifufuka. Sasa Biblia inasema na hawa watu 120 walipokuwa wanaanza kujitayarisha kutaka kutangaza habari njema, ndio Yesu akawatokea kwa mlima wa Mizeituni, akawaambia, msubiri kwanza mpaka mbatizwe, kisha kubatizwa mtapokea pawa. Ukiwa na pawa ndio mtatembea, mtatangaza habari njema. Kwa hiyo wanapewa mission ya kuzala matunda. Yesu amezaa matunda Yesu amezaa matawi machache katika taifa ya Israeli, lakini hawa watu wanaachiwa majukumu ya kuzaa matunda Marekani, Ulaya, Asia, Afrika, dunia kote. Na baada ya kupewa hiyo maono waliopewa, Biblia inasema Yesu akainuka mara moja, akapaa, akapanda kwenda mbinguni. Wameachiwa vision, na kisha kupewa maono, Yesu akaanza kupanda kwenda mbinguni, na wote wakabaki wakiwa wanamtazama vile Yesu anapanda, anapaa, anapaa, mwisho wa siku mpaka akapotea. Lakini hata baada ya Yesu kupotea, bado hawa mitume ya Yesu wa Galilaya macho yao ilibaki ikiangalia tu wapi? Juu. Na mbingu ikaona kuna hatari, hawa watu kama watabaki kuendelea kuangalia hapa juu, na wao wamepewa mzigo, wana maono, hiyo maono itakosa kutimia. Ikalazimika mbingu itume malaika wawili, na hawa malaika walikuja kwa sababu moja, kutaka kuwatoa katika hii distraction. Wamebaki wakizubaa, na tuna watumishi wengi wa Mungu. Mungu amewapatia maono, Mungu ameongea nao, Mungu amesema nao, lakini wanazubaishwa na vitu ya aina mbalimbali. Na wale wanashindwa kuanza kufanya kitu Mungu alisema nao, wanazubaishwa na maisha. Kuna wale wanashindwa kufanya kile Mungu kufanya nao, wanazubaishwa na starehe. Kuna wale wanashindwa kufanya kile Mungu alisema nao, wanazubaishwa eda na hali fulani. Malaika wakakuja kuambia, enyi wa Galilaya, mbona mnabaki mkiangalia kule tu juu? Ninyi mmepewa maagizo hapo, Kwamba nyinyi mna misheni ya kueneza, kwa sababu nyinyi ni matawi, lazima mzae matunda dunia nzima. Lakini bali nyinyi mshughulike na kile mlibakishwa kuambiwa, mmebaki mkizubaa mkiangalia. Na kuna watumishi wengi wa Mungu wazuri wanazubaishwa na afya, wanazubaishwa na maisha, wanazubaishwa na ndoa, wanazubaishwa na biashara, wanazubaishwa na ndoa. Biblia ya Paulo kunasema katika Warumi sura ya 8:35, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Sisi tumeitwa, tumepewa maono, tumepewa mzigo. Sasa kitu gani inaweza kutuzubaisha kukosa kufanya kile Mungu anataka tufanye? Kabidi malaika atumwe, na inawezekana unanisikiliza hapo, Mungu ananitumia kama malaika, kwa sababu watumishi wa Mungu ni malaika. Una maono, una mzigo, una mwito, una majukumu mbingu ilikuachia upate kufanya katika dunia, lakini kwa njia moja na njia nyingine shetani ametumia ujanja wake kwa kukuzubaisha. Nasema umekosa pesa. Zaidi watu wengi wa Mungu wanashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hawana pesa. Angalia, Mungu hakutuma watumishi wa Mungu kwenda kutafuta pesa. Mungu aliambia enendeni duniani mkahubiri, na zaidi unapata watu, zaidi pesa inapatikana. Mtumishi wa Mungu atapoanza kuhangaika kutafuta pesa ndio afanye kazi ya Mungu, huyo mtumishi wa Mungu anafeli. Lakini mtumishi wa Mungu atakayetafuta watu, na unapopata watu, watu watakuja na pesa, Mungu ataleta. Kwa hiyo jukumu yetu sisi ni kutafuta watu, watu waokoke, watu wamjue Mungu. Jukumu yetu si kukimbizana kwamba tutafute pesa ndio tufanye kazi ya Mungu. Sijui, inawezekana ni magonjwa inakuzubaisha, inawezekana ni umri imekuzubaisha, inawezekana ndoa yuko iko kwa shida inakuzubaisha kufanya kile kitu mbingu ilikuachia upate kufanya hapa duniani. Na Biblia inasema baada ya malaika kuambia sasa mtoke kwa hiyo distraction, na nitaka utoke katika hiyo hali ya kuzubaa. Kila mwaka unasema nitafanya mwaka kesho, nitafanya mwezi ujao. Sababu kazi ya Mungu inatumika kwa hali ile ile uko nayo. Uwe na pesa usiwe na pesa, unamtumikia Mungu. Uwe mgonjwa usiwe mgonjwa, unamtumikia Mungu. Uwe kwa mjini uwe kijijini, unamtumikia Mungu. Maisha yawe mazuri yawe mabaya, tunamtumikia. Na tutapokuwa namtumikia Mungu, ndio itatutoa katika hiyo hali ya unyonge tuko katika nayo. Biblia inasema akawaambia, baada akawaambia nyinyi mtoke hapo. Wakatoka. Uzuri walitii, walisikia ujumbe wa malaika. Na ningependa mchana wa leo huko unanisikiliza, mtumishi wa Mungu, usikie kile Mungu anasema. Mungu anataka tumtumikie vile tulivyo, na utapokuwa namtumikia jinsi ulivyo, mbingu italeta majibu. Hapana kumwekea Mungu masharti. Kwa mimi kuhubiri, kwa mimi kuanza kazi ya Mungu lazima kuweki kuweki kuwe. Hii kazi si yako, ni ya Mungu. We anza kuifanya vile ilivyo, na uone Mungu akushangaze, akufungulie milango, atende makuu, afanye hiki na hiki. Biblia inasema waliporudia sasa, wana maono ya kuanzisha kanisa. Waliporudia kutoka kule, baada wakarudi Yerusalemu, Biblia inasema wakapanda katika nyumba ya juu, nyumba ya maombi, wakadumu katika kuomba. Wanaomba leo, wanaomba kesho, wanaomba asubuhi, wanaomba mchana, wanaomba jioni. Na katika hiyo kuomba, walipoomba karibu siku 50, ndio wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo idara ya kwanza inaanzisha kanisa, na kama kanisa inataka kupanuka, ni idara ya maombezi. Kazi ya Mungu ni kazi ya kiroho, inapiganishwa na kazi ya shetani, na silaha kubwa inayompiganisha shetani kusudi akose kuweza kufanya kazi ni silaha inaitwa jina yake nini? Maombi. Kwa kitengo ya kwanza, idara ya kwanza kanisani yenyewe inaanzishwa tangu hata kabla ya kanisa kufungwa. Unaona, idara ilianza kanisa ijaanza. Idara ya kwanza Inayosababisha kazi ya Mungu kuendelea, sio kazi ya Mungu. Angalia, waliahidiwa watapokea, nataka kuona vigeuke kuwa kweli. Tunaendelea asubuhi, mchana, jioni, usiku, kumkumbusha Mungu kupitia kitu inaitwa jina yake nini? Maombi. Sasa maombi ni jibu ya kila kitu. Aliye na maombi anazidi mtu aliye na pesa. Aliye na maombi anazidi mtu aliye na mamlaka. Sasa kitengo ya kwanza na idara ya kwanza very strong inaweza kupanua kanisa ni idara, kitu inaitwa jina yake idara ya nini? Ya maombi. Na maombi naomba asubuhi, maombi naomba mchana, maombi naomba usiku. Biblia sasa, Daniel alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Yesu alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Kwa hiyo tunahitaji kuomba, kuomba. Kanisa yote, si tu kanisa, kazi yoyote tunaifanya hapa duniani, kama tunataka kuona kupata matokeo chana, matokeo mazuri, matokeo ya kupanuka, matokeo ya kufanikiwa, chochote kile unakifanya ukichange na kitu inaitwa jina yake nini? Maombi. Na kama unataka kufeli kwa kila kitu, fanya kila kitu pasipo kukichanga na kitu inaitwa jina yake nini? Maombi.